Mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, leo ni Alhamisi ya Machi 16. Karibu, utakuwa nami Susan Mwilo. Mezani kwangu na magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen na gazeti la Mwanaspoti. Moja kwa moja nitaanza na habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Kuna habari hapa inasema Dr. Magufuli anavyohamishia mageuzi serikalini hadi CCM. Ni baada ya kuonyesha mwelekeo chanya serikalini, ahamishia uwajibikaji nidhamu CCM. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema hali hiyo itasaidia kuboresha nidhamu kwenye chama na pia serikalini, hali ambayo itaboresha uchumi wa nchi. Pia kuna habari inayosema bei ya nyanya sasa haishikiki, ni baada ya mvua kunyesha, moja ya sababu ambazo zinaelezwa kuwa zimechangia kusababisha zao hilo kuharibika likiwa mashambani. Lema amsindikiza Wema mahakamani. Jana mbunge huyo wa Arusha mjini Godbless Lema alimsindikiza mrembo Wema Sepetu mahakamani katika kesi inayomkabili ya matumizi ya dawa za kulevya. Hata hivyo, kesi hiyo iliahirishwa hadi Aprili 11. Pia Makonda atumia dakika 90 kutaja mafanikio 10 na ahadi 10. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana alikuwa anaadhimisha mwaka mmoja madarakani tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo, na akaahidi mambo 10 na huku akieleza changamoto 10 alizozipitia wakati wa uongozi wake mwaka mmoja uliopita. Mwaka mmoja wake, mwaka wa pili unaanza leo, hivyo ameahidi kufanya mambo makubwa zaidi. Habari nyingine inasema Lissu wasonga nusura wazichape kotini, na mabondeni polisi wapimana ubavu. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari ambazo nimekusomea katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4 na wa 5 ni mwendelezo vile vile wa habari ambazo nimekusomea kutoka ukurasa wa kwanza, lakini hapa kuna habari ya tofauti inayosema Rais atengua uteuzi wa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Ni huyu anaitwa Bwana Uledi Musa. Rais Magufuli ametengua uteuzi wake ili kupisha uchunguzi dhidi yake kufuatia kutozingatiwa kwa utaratibu zinazotakiwa katika kushughulikia masuala ya uwekezaji. Lakini pia kuna habari hapa inasema Manji aomba mahakama iagize uhamiaji kumfikisha mahakamani. Ni baada ya maofisa wa uhamiaji kusema kwamba kuna utata juu ya uraia wa mfanyabiashara huyo maarufu. Moja kwa moja naenda kwenye ukurasa wa michezo. Hapa kuna habari inasema rekodi za ikaba Yanga Azam Africa, lakini pia kuna habari inasema Zanzibar yaingia na kura 5 CAF. Zanzibar wanaombea wanachama huko CAF na tayari mkutano huo unaendelea huko Ethiopia. Na sasa naenda kwenye gazeti la The Citizen ambalo habari kubwa inasema kwamba sasa hivi mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji anashikiliwa kuhusiana na utata wa uraia wake. Inasemekana kwamba mfanyabiashara huyo maarufu aliingia nchini bila kufuata sheria. Lakini pia kuna habari pia inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anasema hakuna mtu anaweza kumzuia. Tayari anaanza mwaka wake wa pili akiwa madarakani kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutasubiri kuona mambo mazuri atakayofanya. Lakini pia kuna habari inasema kampuni ya umeme ya nchini Marekani imeishtaki TANESCO ikitaka ilipe shilingi trilioni 1.3. Ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la The Citizen, mwendelezo wa habari nilizokusomea ukurasa wa kwanza. Lakini pia hapa kuna habari inayosema MCL, kampuni ya Mwananchi Communications Limited, inaanza safari yake ya kidigitali. Hapa naona kuna habari fupi ikielezea safari hiyo. Na ukurasa wa 4 na 5 kuna habari inayosema kuwa pia bei za mahindi imepanda, kwa hiyo kuna wasiwasi kuhusiana na hali ya bei ya mahindi. Nikigeuza nyuma katika gazeti la The Citizen katika ukurasa mahususi wa michezo, kuna habari hapa inasema majeraha ya washambuliaji Ngoma na Tambo yaipa wasiwasi timu ya Yanga. Hapa kuna picha hapa inamuonyesha Ngoma akiwa anacheza kidogo. Na nashikilia sasa gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema Kichuya amtorosha Ajibu wa Dodoma. Vile vile kuna habari inasema Lwandamina, George Lwandamina huyu kocha wa timu ya Yanga amaliza kila kitu chake Bongo. Pia kuna habari inasema Arsenal yakubali yaishe kwa Sanchez, ni star huyu wa Arsenal Timu ya Arsenal imekubali yaishe, baada ya msimu huu kuisha watamwachia star huyo aende zake. Ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo wa habari hizo nilizokusomea, lakini hapa kuna habari iliyoandikwa kwa kichwa cha habari cha kuuliza kwamba Puljin kutua Singida United. Ni swali hizo, huenda Puljin akaenda Singida United. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari hapa kubwa kabisa iliyoandikwa kwa ukubwa na kirefu, inasema wakatwe waisome. Hapa kuna hii habari ni kutoka nchini London, lakini pia kuna picha inamuonyesha mshambuliaji wa Arsenal Mesut Ozil hapa kwenye picha amekaa, na habari hii imeandikwa kwa kina katika gazeti hili la Mwanaspoti. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Asante kwa kujiunga nasi katika MCL Magazetini. Usikose kujiunga nasi hapo baadaye katika MCL Matukio.